Hali ya Rayvanny si shwari na watu wengi wanasema sasa hivi itabidi tukae chini na kumwombea Rayvanny kwa sababu anapitia kipindi kigumu sana. Jana kuna picha mbalimbali tumejionea kwamba Paula amefunga ndoa, na kama ambavyo unajua Paula na Rayvanny walikuwa katika mahusiano zaidi ya mwaka mmoja. Paula na Rayvanny walianza 2020, 2021 ndipo ambapo Paula na Rayvanny wakaachana, na ishu nzima ilikuwa tu ni baada ya Paula kwenda Uturuki kusoma, na alipofika kule kuna vitu mbalimbali ambavyo vilitokea na vikapelekea Rayvanny asiweze kuendelea na Paula katika mahusiano ya kimapenzi. Na chanzo kikubwa kabisa inasemekana kwamba Rayvanny hakuweza kuhandle mahusiano ya umbali mrefu, kwa sababu kipindi kile Rayvanny alipokuwa huku akaanza kuwasiliana na Faima na vitu kama hivyo, baadaye ikapelekea kuvunjika kwa penzi la Paula pamoja na Rayvanny. Lakini kuna jitihada mbalimbali ambazo Rayvanny alizifanya kipindi kile ambacho alikuwepo katika mahusiano na Paula. Kwanza kabisa inasemekana kwamba Rayvanny alikuwa anajitahidi sana kulipia matunzo ya Paula kipindi kile ambacho alipokuwa Uturuki, lakini pia ada zote alikuwa analipa Rayvanny, na ada ya kule si ada ya kitoto. Inasemekana kwamba gharama zote ilikuwa si chini ya milioni 5 kila mwezi. Hivyo Rayvanny inasemekana kwamba alikuwa anatoa zaidi ya milioni 5 kila mwezi ili tu aweze kumfurahisha Paula. Lakini kuna watu wanasema kwamba mwanamke hata siku moja hasomeshwi, na hili ndilo ambalo limemkuta Rayvanny. Ukiachana na gharama zote ambazo Rayvanny alikuwa anatoa, lakini pia huku inasemekana kwamba Rayvanny alikuwa anamhudumia hadi mama yake Paula ambaye ni Kajala na vitu kama hivyo. Hivyo Rayvanny alikuwa anagharamika sana, lakini leo hii Rayvanny anakuja kupata taarifa kwamba Paula amefunga ndoa na mwanaume mwingine kabisa. Hivyo ni jambo ambalo linamuumiza sana Rayvanny, na wiki kama moja iliyopita Rayvanny alimposti Paula kupitia Instagram akaweka na emoji za love pale, inamaanisha kwamba Rayvanny bado alikuwa na hisia na alikuwa bado anampenda sana Paula. Sasa leo hii kuna jambo kubwa sana ambalo limetokea. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Paula, watu wengi wamempa pole sana Rayvanny kwa gharama zote ambazo alikuwa anatumia kipindi kile, shida zote ambazo amepitia katika mahusiano yake yeye pamoja na Paula. Leo hii Rayvanny ameambulia patupu. Hilo ni jambo ambalo Watanzania wanasema jamani, tumuombee Rayvanny kwa sababu itakuwa anapitia kipindi kigumu sana kutokana na issue nzima ya Paula kufunga ndoa na mwanaume mwingine kabisa ambaye hakuwepo katika haso ambazo Rayvanny amepitia. Amemsomesha, amemvalisha vizuri, amempendezesha na vitu kama hivyo, lakini leo hii Paula amekuja kuolewa na mwanaume mwingine. Hili ni pigo kwa Rayvanny na watu wengi tunampa pole Rayvanny kwa sababu sasa hivi hali yake itakuwa si shwari kabisa, na watu wanamshauri kama ni hivyo basi Rayvanny itabidi atulie tu na mwanamke ambaye alishamzalisha na anaonekana amemkubali na wanapatana vizuri. Rayvanny, huu ni muda sahihi kabisa kutulia na mwanadada Faima. Asante sana. Hapo chini niandikie komenti yako, una maoni gani, una mawazo gani kuhusiana na issue nzima ya Rayvanny kumsomesha Paula lakini leo hii anaambulia patupu. Mtangazaji wako naitwa Hansi na hii ni channel yako pendwa kabisa Hot Chamber TV. Endelea kutazama habari mbalimbali kwa kuminya subscribe hapo, lakini pia kuna alama ya kengele utabofya ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Mimi nampa pole sana Rayvanny, lakini wanawake wapo na mwanamke wake yupo pia pale Faima. Basi itabidi atulie na Faima na kusonga mbele na asimwazie tena Paula kama ni kweli amefunga ndoa. Asante sana na nikutakie siku njema.